Familia ya Boniface Muhono, mkazi wa kata ya Muhongoro wilayani Kahama mkoani Shinyanga, imeliomba jeshi la polisi mkoani humo kuharakisha uchunguzi wa tukio la utekwaji nyara kwa kijana wao John Chacha anayedaiwa kutekwa na watu wasiojulikana wakati akitoka kusikiliza shauri lake linalohusu mgogoro wa ardhi lililokuwa likisikilizwa na Baraza la Ardhi na Nyumba la Muhongoro. Akitoa taarifa juu ya unyama huo kwa waandishi wa habari, Boniface Muhono ambaye ni mzazi wa John Chacha amesimulia kuwa mwanaye alitekwa nyara na watu wasiojulikana kisha kutokomea naye kipindi cha Desemba 7, 2021 na mpaka sasa hajulikani aliko.
Naitwa Boniface Muhono, mimi ni mzazi wa John Chacha. John Chacha mimi nimepewa taarifa kuwa ametekwa nikiwa Dodoma. Kwa Dodoma tangu saa 7 alipoenda kwenye shauri lake la kwenye ofisi ya kata. Alipotoka pale kuna watu walimchukua wakamfunga pingu wakamuingiza kwenye gari wakaondoka naye, mpaka sasa hivi hajulikani alipo. Kwa sababu nilikuwa mbali, hatua niliochukua mimi nilikwambia waende wapige taarifa polisi. Waende polisi wakatoa taarifa na nikasisitiza wahakikishe polisi ndio wanapata taarifa hizo. Kwa baadaye nilizidi kuangalia sehemu mbalimbali. Kesho yake tarehe 8 ikaonekana bado hakuna ufumbuzi wowote. Tarehe 9 nikaamua kuja hapa kwa Kuja nikakuta kweli jamaa huyo ametekwa, hajulikani yuko wapi. Tukaenda polisi, polisi wakasema hawajui, kila wanaendelea na uchunguzi. Swala la msingi hapa, mimi kama mzazi pamoja na ndugu zangu, kijana apatikane. Serikali ina mkono mrefu, naamini wakiamua anapatikana. Anapatikana. Haiwezekani mtu mzima, bora ni kama angekuwa ni mtu aliyepotea, kwamba amepotea, ametoka siku 2 3, hatujui alipo. Tunaweza kusema kweli mtu huyu amepotea. Sasa mtu huyu ametekwa ndani ya ofisi ya serikali ya mtaa ambayo ni serikali, na alikuwepo pale kwa wito rasmi. Unaona? Sasa unaposema mtu huyu kwamba imeshindikana, siamini. Na iamini serikali yangu, na waamini viongozi wangu, naamini wakiamua atapatikana kijana. Kwamba tu kwamba watusaidie huyu kijana apatikane. Ili swala la mgogoro akipatikana wenyewe watajua, na sisi kama familia tuna kauli yetu. Kama Mungu akisaidia akapatikana akiwa hai, kuhusu mgogoro tuna kauli yetu sisi wenyewe ambayo tumeipanga kuitamka.
Na anaitwa Maro Chacha Boke, ambaye huyu John Chacha aliyotekwa ni mdogo wangu ambaye amenifuata mara ya 4. Nilikuwa nyumbani muda wa saa 9 kamili, nikapigiwa simu na mdogo wangu ambaye anaitwa Boke Chacha kwamba mdogo wetu John ametekwa kwenye ofisi ya kata. Nikamuuliza kwenye ofisi ya kata pale pale Mongoro au sehemu nyingine? Akaniambia wewe panda gari uje. Nikaja nikafika muda wa saa 12, nikampigia Boke simu namuuliza mko wapi? Ananiambia njoo kituoni. Nilipofika pale kituoni nikamkuta wako pale wanalia. Kauliza bana, vipi kuna mdogo wangu eti akatekwa? Sema yeye hata sisi tumeambiwa hivyo. Ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 12 muda wa saa 7 ndio tukawa tunafuatilia kila siku. Kesho yake ilikuwa tarehe 8 tumefuatilia mpaka sasa hivi tarehe 24 tunaambiwa tunafanya uchunguzi, tunafanya uchunguzi. Kwa hiyo kwa kifupi, mimi huo mgogoro wa mdogo wangu John aliwahi kuniambia, ilikuwa mwezi wa 11, nilikuwa natokea Kakora, nikapita hapa, kaniambia kuna barua imetoka kule tena makao makuu. Nikamuuliza barua ya nini? Akanionyesha hii barua ni ya mgogoro wangu na nani na Matayo, kwamba Matayo anataka kunidhulumu mimi, ndio haki mwenye nini, Mwenye shamba. Ilikuwa muda wa saa 3 usiku. Nikaiangalia angalia, nikamrudishia. Sasa hiyo tarehe 5 tulikuwa naye Mwanza. Kaja nyumbani kwangu, kaja kakaa siku 2, kaniambia brother, ngoja mimi niende nikaangalie kazi ya tafari kule, nisipokuwepo kazi haiendi vizuri. Siku ya Jumapili hiyo. Jumatatu nikampigia simu nikamuuliza umeshafika? Tumeshafika. Sasa nikajua mdogo wangu yuko anaendelea na biashara yake ya tafari. Jumanne tarehe 7 napigiwa simu kwamba katekwa.
Mume wangu ametekwa, alikuwa na kesi na Mathayo kwa jina linalofahamika Kwema. Walikuwa wameitwa kwenye baraza la ardhi pamoja na Mathayo. Alikuwa kwenye baraza la ardhi wamezungumzia, muda anatoka ndo akawa ametekwa na hao watu. Walivyomteka ilikuwa muda wa saa 7 hapo mchana. Mimi nilikuwepo nyumbani. Shemeji yangu ndo alimpigia simu kwamba mume wako katekwa, tupo kituo cha polisi hapa. Kufika kuta ameshatoa taarifa, wakamwambia tusubiri baada ya masaa 4. Kweli mtu ametekwa, anaambia subiri baada ya masaa 4 ndio ashughulikiwe. Na tukabidi tukasubiri hadi kesho. Kesho ilipofika ndo tukaenda tena, ndo akafungua shitaka ile la kutekwa. Na kama siku 3 hivi zilipita, huyu Mathayo ndo akakamatwa akawekwa ndani na akatolewa dhamana na yupo nje kwa sasa. Haya yote ni kwa sababu tu ya eneo. Tuliuziwa eneo na Jamco. Jamco alituuzia eneo na akamuuzia na Mathayo. Ndo kesi kaanziaga hapo. Na ni mara nyingi sana huyo Mathayo waga anamtisha mume wangu. Na kuna kipindi hivi aliwatumaga watu waje nyumbani hapo kumvamia. Hao watu walikuwa wamekaa na bodaboda hivi, mmoja alikuwa anamfahamu mume wangu. Kipindi wanaongea mazungumzo yao jinsi ya kuja kumvamia, huyo bodaboda akawa anarekodi. Amerekodi amemaliza, ndo akawa amemtafuta John akamletea ushahidi. Na huo ushahidi walipeleka kituo cha polisi. Siku hiyo hiyo aliyopeleka kituo cha polisi, na siku hiyo hiyo ilikuja akavamiwa tena usiku, wakanyang'anywa ushahidi wote. Kwa kweli tulivyonunua hilo eneo, ile eneo ilikuwa chafu sana. Na tukalisafisha. Baada ya muda tukashangaa mtu anakuja kulima hilo eneo. Tukabidi tuulize, jamani, mbona mtu anakuja kulima eneo letu? Kwenda kuulizia, na yeye akasema eneo ni la kwake. Tukabidi tutoe hizo taarifa hapo ofisini, tukaanzia hapo ofisini. Ndio hivyo tukapelekeana, na yeye akawa kwamba eneo ni la kwake. Lakini sisi tuna mikataba ya kuuziana, yani aliyemuuzia ya huyo Jamco eneo, tuna mikataba ya nyuma kabisa. Yaani mikataba yote tunayo. Na yeye huyo Mathayo mikataba hana.
Sudi Juma ambaye ni mjumbe wa baraza la ardhi na nyumba kata ya Mhongolo ni shuhuda mzuri wa tukio hilo na hapa ana ufafanuzi juu yake.
Kabisa mimi naitwa Sudi Juma Kalosa, ni mjumbe wa baraza la usuluhishi kata. Na siku hiyo nilikuwa kwenye usuluhishi, alikuwa na kesi na yani yeye kama mlalamikaji, lakini akawa na walalamikiwa pale, tulikuwa tunawasikiliza. Nakumbuka siku hiyo ilikuwa siku ya Jumanne. Kesi yenyewe kwa sababu uzuri tulikuwa na shauri moja, shauri hiyo hiyo basi tumeenda nayo kuanzia asubuhi mpaka takriban saa 8. Tulifika saa 8 hiyo, mimi nikaangalia muda, muda wa swala umeshapita niseme. Basi nikamwambia mwenyekiti wangu kuwa naomba nikaswali. Nikatoka pale nikaenda msikitini hapo nikaswali. Kwa msikitini nikaswali, kumaliza natoka nje. Kutoka pale nje navaa viatu. Pale mbele ya msikiti kulikuwa na gari moja imepaki. Gari moja aina ya IST. Basi punde nikamuona John anatoka maeneo kule ofisini akiwa na watu watatu. Watu wale wamekuja nao, mimi nikajua tu labda ndugu zake, labda wafanyabiashara wenzake. Nafika maeneo yale, walikaribia ile gari ambayo ilikuwa mbele ya msikiti, nikaona John kidogo kama amesita. Basi alikuwa amesita pale, Akavishwa pingu haraka haraka. Alivishwa pingu akasukumizwa kwenye gari. Na sasa kusukumizwa, sasa alisukumizwa kabisa kwenye gari, kwa ameingizwa kwenye gari kwa nguvu. Baadaye gari ilielekea maeneo ya kwenda Kinaga, niseme barabara ya Ngara Road. Baada ya hapo sasa, kwa vile tulikuwa kwenye ushauri, ile kwenye usuluhishi wa kesi yake, basi mimi nilichokifanya hapo hapo nikawa nimeenda ofisini pale kuripoti. Jamani, huyu bwana John kilichomtokea mimi sikielewelewi. Basi nikamuelezea mwenyekiti wangu wa baraza. Baadaye tukatoka hapo tukaja ofisi ya mtendaji wa kata. Basi tukajaribu kumpigia simu, simu hazikupatikana. Mtendaji akajaribu kupiga simu polisi, labda kuuliza labda umetokea pale kituoni, wakasema wao hawajui.
Naye mwenyekiti wa mtaa wa Mhongolo Emmanuel Nangale alidai kuwa John Chacha alitekwa na watu wasiojulikana baada ya kutoka kusikiliza shauri lake la mgogoro wa ardhi unaoendelea kati yake na mfanyabiashara mkubwa Pauline Matayo, huku akitoa wito kwa wananchi wake kuwa makini na watu wasio waaminifu.
Mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 12 kulitokea tafrani ya kutekwa kwa Bwana John Chacha Boke ambaye ni mwenyeji wa eneo hili, mfanyabiashara. Alikuwepo maeneo ya ofisini hapa, walikuwa wanaendesha shauri yao kwenye baraza la kata ya Mhongolo. Walikuwa na mgogoro wa ardhi baina yake na Bwana Kwema, na siku hiyo wakati wametoka kwenye shauri lao, alikuwa na mgogoro na mmiliki wa Kwema ni Bwana Matayo, na siku hiyo walikuwa wapo kwenye shauri katika baraza la kata ya Mhongolo. Baada ya kumaliza shauri lao kwenye baraza, walitoka. Sasa ikatokea sintofahamu iliyojitokeza kwenye ule muda wakati anatoka ofisini pale barabarani, kulitokea rabsha ambayo kwa walioshuhudia ilionekana kama ni jambo la utekaji, kwa sababu kuna watu waliomchukua Bwana John Chacha Boke kwa kutumia nguvu na wakampiga pingu na kumtupia kwenye gari waliokuwa nalo. Baadaye wakawa wameondoka naye, na walioshuhudia tukio hilo kwa nje ilibidi walete taarifa ofisini, na ofisini alikuwepo mtendaji, alipokea taarifa naye akatoa taarifa polisi. Hatimaye polisi wakaanza uchunguzi wao. Mwisho wa siku walifika eneo la tukio, wakafuatilia kila wanachoweza wao kwa ajili ya upelelezi wao, na sasa polisi bado wanaendelea na utaratibu wao. Mpaka sasa Bwana John Chacha Boke hajapatikana. Wito wangu kwa wananchi wa Mhongolo na kata ya Mhongolo kwa ujumla, basi tuwe makini kwa vitu tunavyoviona sio vya kawaida, tuvitolee taarifa kwa wakati ili kuweza kunusuru matukio mengine yanaweza kujitokeza. Tuwe walinzi wa kila mtu.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga RPC George Kyando alikiri kuwepo kwa taarifa hizo na kuahidi kuwa jeshi la polisi mkoani humo linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo.